Asante kwa kuichagua Central ya Clouds TV. Wasaa ulikuwa mwema sana kwenye chakula cha kihabari, tumepata ladha pale, na huu ndio ule wasaa ambao wengi tunatamani kufahamu kuna kuwa na nini, lakini leo zaidi kwenye tochi tunaenda kumulika mengi, lakini mojawapo ikiwa ni jambo ambalo natamani hata wewe ulijue, pengine hulijui, unafahamu kuhusiana na joto ardhi. Ha? Sasa kama ufahamu, leo tutakujuza zaidi kupitia tochi ya Central ya Clouds TV, kwa sababu tuko na meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, Bwana Mathew Mwangomba, ambaye tuko naye hapa kitivoni leo. Atatuambia mengi zaidi kwa nini joto ardhi, kuhusiana na joto ardhi. Karibu sana Bwana Mathew.
Asante sana Ziza.
Habari za joto ardhi?
Joto ardhi ni joto ardhi.
Okay.
Ni moja aina nishati, chanzo cha nishati ya umeme. Sasa unajua Tanzania tuna vyanzo vingi vya nishati ya umeme. Tuna vya maji nadhani vimezoeleka, kuna gesi, kuna vya mafuta, lakini kuna upepo na jua. Sasa hii nishati ya joto ardhi kwa Kiingereza tunasema ni geothermal energy. Na ni aina ya nishati inayotokana na joto la ndani ya ardhi. Ipo na mvuke huu unapotoka kutoka huku chini ya ardhi unaweza kutumika kuendesha mitambo, lakini pia inaweza kuzalisha matumizi ya moja kwa moja. Sasa ili kuelezea hivyo ni kwamba Tanzania tumepitiwa na bonde la ufa la mashariki, na hili bonde la ufa lipo katika eneo letu kubwa sana. Sasa katika hayo maeneo yote hayo hii nishati ya joto ardhi rasilimali ipo huko. Kwa hiyo kwa ufupi tu Ziza niseme kwamba tuna takriban mikoa 16 ina joto ardhi. Natambua watazamaji wa Central ni kwamba kuna maeneo yale ambayo sasa kunasema maji moto. Umeona? Sasa hivi unaposema maji moto ambayo yanatumika kule Mtagata Bukoba, Mtagata.
Kitagata. Hivi ni Mtagata, Kitagata?
Mtagata.
Okay.
Wanatumia kule kama matibabu, umeona? Lakini kuna Mbeya maji moto, kuna Musoma maji moto. Sasa yale maji moto ndio ile sasa ndio joto ardhi sasa.
Ndio joto ardhi.
Sasa ndio hicho ambacho tunaviashiria takribani 52 ambazo vinatuambia kwamba joto ardhi zipo Tanzania.
Nimeona hapa wewe ni meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi. Kwa nini tumeamua kuendeleza zaidi kuhusiana na joto ardhi?
Vizuri sana. Unajua dunia sasa hivi inakumbwa na changamoto kubwa nyingi sana za mabadiliko ya tabia nchi. Nikiangalia kwamba kuna swala zima la mafuriko, swala zima la vitu vingi ambavyo climate change ambayo tunazungumza. Sasa serikali ya kwetu ni kwamba ikaona ni vizuri sasa tuweze kuongeza vyanzo vya umeme. Unapoongeza vyanzo vya umeme ni kwamba unakuwa na umeme ambao ni madhubuti. Lakini kwa nini joto ardhi? Kwanza kabisa ni rafiki wa mazingira. Na hii kwa Kiingereza tunaita base load, kwa maana ya huu umeme ukishaupata umeupata. Na kuthibitishia ni kwamba hata zile nchi ambazo zimekuwa na joto ardhi zimeweza kutumia kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi. Unajua Ziza, kwa historia tu ni kwamba joto ardhi duniani ipo miaka mingi sana, na nchi nyingi zilikuwa zinatumia kwa matumizi mbalimbali kama Warumi vile, Wagiriki na Wachina, na walitumia hii hapa tunasema chemi moto. Kwa Kiingereza ndio hot spring, ile yale maji yale tunaita chemi moto yani. Sasa asili yake walikuwa wanatumia kama mabafu kuogea na matibabu. Lakini pia ilitumika kama sehemu za kupozea, sehemu za baridi zile. Na kikubwa ni kwamba watu walielewa kwamba hii ni joto ambalo linatokana na nguvu za kivolkano huko chini. Sasa hii ni chanzo muhimu sana ni katika matumizi ya umeme moja kwa moja na sasa hivi. Kwa hiyo kwa Tanzania tunahitaji hii, kwanza kabisa tuwe na umeme wa uhakika, lakini pia rafiki wa mazingira. Ndio maana sisi kama kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, ni kampuni ambayo ni tanzu ya TANESCO ya serikali, kwamba tukawa tumepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba tunavuna hii nishati ya joto ardhi na rasilimali ipo. Sayansi yetu inatuambia tuna megawati 5,000 za joto ardhi.
Kupitia joto ardhi.
Na hii ni kwamba ya moja kwa moja na tuna megawati 15,000 za joto.
Halo. Hatari sana.
Sasa hizi za joto ndio unatumia katika masuala mazima ya kilimo, kukaushia mazao, katika mifugo na matumizi mengine kama kuvuna baadhi ya madini yaliyokuwepo katika ile joto ardhi na matumizi mengi mengi sana. Ndio maana tunasema joto ardhi kwa maana ya geothermal.
Tumeona kwa Tanzania mnaamua kuendelea kuiendeleza kama hivi.
Lakini naamini itakuwa ni chanzo ambacho kiko kote duniani kama ulivyotoa baadhi ya mifano. Kwa Afrika, barani Afrika hii joto ardhi ina manufaa gani au maendeleo yake yakoje kwa bara la Afrika?
Kwa bara la Afrika, Kenya wapo wenzetu wana almost megawatt 1000 sasa hivi, na nchi nyingine ambayo inaendelea kuendeleza Ethiopia na Djibouti, lakini na sisi hapa.
Okay. Na mna mashirikiano mazuri, yani ambao ukitaka kujua hiki kutoka kwa huyu na huyu mnaweza kushirikiana
sana. Takriban nchi 13 za Afrika kuna zinaita za ukanda wa joto ardhi. Katika hizi nchi zote kwanza tuna mashirikiano na mashirikiano haya yanakuwa yanarabitiwa, yani yanakuwa UNEP, ile UNEP ambao ni Umoja wa Mataifa kitengo cha mazingira kile, wenyewe ndio wanatuweka sisi pamoja na mashirika mengine ya kimataifa. Kwa hiyo tunashirikiana kwamba swala zima la kitaalamu hii, ili uweze kuvuna joto ardhi Ziza, ni kwamba unahitaji upate teknolojia kama tatu, na labda nikizitaja tu kwa Kiswahili cha Kiswahili cha Kiswanglishi ni kwamba tunahitaji teknolojia ya sayansi ya jiolojia, nadhani inaeleweka.
Karibu.
Lakini ndani yake hapo kuna sayansi ya jiokemia, kwa maana vile vimiminika vile chemicals zile wataalamu wetu tunao hapo, na sayansi ya jiofizikia. Sasa hapo sasa na jiofizikia.
Halo, jiolojia, jiokemia na jiofizikia.
Sasa hapo ni kwamba tunaenda chini, tunapiga x-ray chini wataalamu wetu. Lakini mbali na kusema kwamba tunazungumza na Afrika, lakini tuna mataifa mengine, mathalani Iceland. Najua Iceland ni sehemu ambayo Iceland is ice, eh?
Yeah.
Na ina vyanzo vingi sana. Kwa hiyo wataalamu wetu wanaenda tumewapeleka kule. Kuna Japan kupitia JICA, tunawapeleka kule New Zealand na sehemu nyingine zote na duniani na Marekani na mashirika na taasisi za kimataifa, kwamba tunashirikiana nao sana. Katika hili niseme tu kwamba tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na wadau wengi sana wanaonyesha nia ya kuhakikisha tunapata joto ardhi.
Mkulima Morogoro.
Kila uvumbuzi wa kisayansi huja na changamoto zake, ambazo changamoto hizi zinaweza zikawa kutokana na matokeo ya ama kabla ya matokeo. Changamoto ya hii nishati ya joto ardhi mojawapo ni uchafuzi wa hali ya hewa kwa maana air pollution na maji, water pollution, moja kati ya changamoto kubwa. Kupitia case study pia ya Kenya ni one of the problems ambazo wanapitia. Kwetu tumejipangaje na zipi changamoto nyingine nje ya hizi ambazo tunaenda kwenda kufanya hivi, tutapitia changamoto hizi na hizi na hizi na hizi mpaka ili swala liweze kufanikiwa.
Unajua, ili tuweze kusonga mbele yani, lazima tuweze kuchanganua hizo changamoto kwa kuzipatia majibu yani. Ninaposema ni nishati safi na rafiki wa mazingira, hatusemi kwa maana ni 100% ni kwamba hii ni safi ila minimum kwa kulinganisha na vyanzo vingine vya umeme, mathalani mafuta ya kisukuku, makaa ya mawe na vyanzo vingine vya nishati, inatoa ndogo sana. Lakini umezungumzia swala zima la changamoto. Unajua changamoto kubwa ya nishati ya joto ardhi kwanza kabisa ni gharama ya uwekezaji ya awali. Hii ni gharama kubwa sana, na ndio maana sisi kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania tunawakaribisha wadau wa ndani na nje waweze kuwekeza nasi. Kuna faida kubwa sana. Na changamoto nyingine wakati wa kuchimba hivyo visima vya joto ardhi na miundombinu ambazo sisi wenyewe tumezitake care tunaweza kusema, ili kuhakikisha kwamba dunia yetu inakuwa salama. Na lengo kubwa Farani ni kwamba tunahitaji umeme ulio salama na uhakikishe kwamba kizazi hiki na kizazi kijacho inatumia. Kwa hiyo ni kuhakikishia tu kwamba tuna take care swala zima la mazingira, swala zima la emission, kwa sababu Tanzania yetu ni kwamba ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini pia tumesaini ya makubaliano yale ya Kyoto Agreement na Paris Agreement kuhusu swala zima la climate change, lakini katika yale maendeleo endelevu ya millennia tunaita Sustainable Development Goals, kwa maana zipo goals 17, lakini sisi ile ya affordable clean energy kama goals hapa na goals namba 15 ami 13 5, kwamba lazima tuweze kwenda kule Tuweze kuhakikisha kwamba tuna mitigate hizi challenge, umeona, ili kuzifanyia kazi ipasavyo.
Sawa. Na moja kati ya changamoto kubwa sana katika masuala ya nishati ni gharama kwa watumiaji. Hydroelectric kwa maana ya huu umeme wa maji na gharama zake, sola na gharama zake, mafuta kwa maana watumiaji wa majenereta na gharama zake. Na watu wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusiana na gharama za umeme. Nishati imekuwa na gharama kubwa sana. Geothermal kwa maana nishati ya joto ardhi, unaona hata namna gani ya kuivuna kuna inaonekana lazima uwekezaji mkubwa sana ili iweze kupata. Hii itakuja kusaidia vipi sasa kwa watumiaji katika kupambana na changamoto za gharama ambazo imekuwa kilio kikubwa kwa watumiaji?
Joto ardhi inaweza kusaidia kwa namna nyingi. Namna ya kwanza naweza nikasema kwanza, tunasema kwa Kiingereza payback period. Ile sio Aziza au unaweza payback period kwa maana ya kipindi kile ambacho kinaweza kurudisha ni cha muda mfupi.
Ndio.
Kwa maana ya tunaweza tukaenda mpaka miaka 7 mpaka 15 20, ni muda mfupi sana. Lakini pia hiki chanzo ni kwamba kinasaidia kwanza, hakitegemei hali ya hewa jinsi ilivyo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunayo kwa maana ya upepo au jua. Sawa. Lakini pia pili, inaweza kuleta uwekezaji mpya katika sekta ya nishati na miundombinu, na hii itachangia ukuaji wa ajira kwanza na maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Pia matumizi ya joto ardhi yanaweza kusaidia kupunguza utegemezi wa nchi kwenye bidhaa za nishati zinazoagizwa kutoka nje, na hivyo itapunguza gharama ile ya uzalishaji. Sasa inapopunguza gharama ya uzalishaji katika masuala ya uchumi, bila shaka hata bidhaa kupanda bei, umeona, kwa sababu kwanza kuna umeme madhubuti. Nilisema huu umeme ni 24/7, yani kwa maana unapatikana siku masaa 24 siku 7 za siku. Kwa hiyo na ni base load. Farani ni kwamba tangia mwaka 1960 yani mpaka leo power plant inafanya kazi.
Ndio.
Ipo kwa mfano ipo California.
Ndio.
Lakini hata Kenya wenzetu wanatumia hiyo nishati ya joto ardhi kwamba inakuwa ni moja kwa moja. Sasa unajua kitu kama kinafanya kazi muda wote inamaanisha uzalishaji unakuwa ni mzuri, lakini hata operating costs zitapungua kwa sababu efficiency yake ni kubwa sana.
Mtazamaji wa Central ya Clouds TV, bado tupo kwenye tochi inamulika, na leo tumemulika zaidi kwa meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania Bwana Matthew Mwangomba, ambaye tunaamini nondo za mwanzo tumeelewa sasa hivi kuhusiana na joto ardhi. Lakini sasa kuna mtu anaweza kawa anajiuliza, sasa hawa watu wana ofisi wapi, maeneo gani na gani wako, kazi zao wanafanyia zaidi wapi, wanapatikana wapi? Tupitishe joto ardhi ipo sehemu gani exactly? Ofisi zenu I mean.
Tupo Dar es Salaam. Ni majirani na Clouds hapa.
Mikocheni.
Mikocheni. Sisi tupo Mikocheni pia, lakini pale ni head office kwetu, lakini hii ni kampuni tanzu ya TANESCO, inamilikiwa 100% na TANESCO. Na kampuni hii ni kwamba ilianza kazi kuanzia mwaka 2013, na ilipofika 2014 tulianza kazi zetu rasmi. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi zetu, lakini maeneo ambayo tulikuwa tumeainisha takriban maeneo 52 ambayo yana vyanzo vya joto ardhi. Yale maeneo yote yale ambayo yamepitiwa katika bonde la Ufa. Sasa viashiria vyetu ni kama vile 52. Sasa kutokana na ile potential tuliyokuwa nayo ile ambayo takriban ya megawatt 5,000, tukasema sasa tuwe na miradi ya kipaumbele mitano. Kwa sasa tuna miradi ya kipaumbele mitano ambayo mradi wa kwanza unaitwa Ngozi. Na jambo zuri Ziza ni kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliweza kununua mtambo wetu wa kuchoronga wa kuhakiki rasilimali. Tunakwenda hiyo sehemu ya Ngozi mkoani Mbeya kwenda kuchimba chini mita 1200 na tunategemea kukutana na nyuzi joto 250.
Na tuko vizuri, wataalamu wa kutosha.
Yani tupo vizuri, mainjinia na wanasayansi. Na uzuri zaidi unajua ni kwamba ni Watanzania.
Okay.
Tuliwekeza na tuliwekeza kwa maana kuwasomesha na wapo very vibrant. Ni young people kama mimi kama wewe. Kwa hiyo lakini tunashirikiana na watu wa nje.
ili kuhakikisha kwamba tunapokwenda katika safari ya joto ardhi ili tusiweze kukosa.
Mhm.
Tunapokwenda katika safari ya joto ardhi ili tuweze kuvuna. Kwa hiyo kuna eneo letu jingine la Kiejo Mbaka nalo ambalo lina potential megawatt 60, na kuna eneo letu jingine la Songo Koko, lakini kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea upande wa Lindi huku kuna sehemu moja inaitwa Ruoi, ipo Rufiji hapo kilomita kama 90 hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Wenyewe nao study zetu zimetuambia tuna uwezo wa kupata mega 5, na kuna eneo jingine zuri kabisa ambako ni Oldonyo Lengai, kama unafahamu ni moja ya active volcanic mountain kule Arusha, kuna inaitwa Natron.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Upande wa pili ni ndugu zetu Kenya kule.
Mhm.
Wenyewe pale tuna study zetu zinatuambia tunapata mega 90. Sasa ili kuweza kufanya hivyo, zile sayansi zetu tatu zile nilizotaja hapo awali za jiofizikia, geology na jiokemia ni kwamba zinatupeleka kwamba uende kuchimba pale sehemu fulani ili uweze kupata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikuthibitishie joto ardhi ipo katika hayo maeneo na tunaendelea.
Mhm.
Na pengine labda hili ni kongamano la 10 kwa Afrika na litafanyika Tanzania. Kuna kila siku nasikia kongamano, kongamano, kongamano litafanyika Tanzania au litafanyika wapi, dunia itafanyika wapi? Kuna fursa gani kama nchi itazipata? Kuna faida gani tutakazozipata kwenye kongamano? Watu wamekuja basi wameondoka.
Asante sana Farah. Nadhani ni swali moja zuri sana. Kwanza kongamano linafanyika kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 10 2024.
Mhm. Mhm. Yaani mwezi huu jamani.
Bado siku kama yani leo si tupo hapa tunaongea hapa katika Central.
Mm. Mhm.
16, tarehe 16.
Kwa hiyo yani ni kwamba ni bado siku chache sana tuweze kufanya kongamano letu hili.
Mhm.
Sasa ili kongamano litafanyika hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center.
JNICC.
Yes, na mgeni rasmi anategemea kuwa makamu wetu wa rais Dr.
Dr. Philip.
Mpango.
Mhm.
Yeye ndio atakuwa mgeni rasmi ambao ni siku ya tarehe 23, lakini tarehe atafunga waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Mhm. Mhm.
Sasa
Leo itakuwa tarehe 20 na ngapi? 27.
ya itakuwa ya kipekee kwa sababu tarehe 21 mpaka tarehe 27, lakini tarehe 23 tutafungua, lakini kabla ya hapo kutakuwepo na swala la kozi fupi fupi wawekezaji kutoka nje ya nchi.
27. Mhm.
Sasa nikienda swali ambalo Farahani ameniambia kwamba umuhimu na maendeleo, yani umuhimu wa hili kongamano ni nini sasa?
Muhimu wahudhuriaji tujue.
Sasa kwanza kongamano hili linaleta pamoja wadau muhimu kutoka serikalini, nchi hizi wanachama hizi,
Mhm.
Wahudhuriaji hao.
wahudhuriaji, mawaziri watakuwepo katika hizi nchi wanachama, sawa.
Mhm.
Kutakuwepo na watu kutoka sekta binafsi watahudhuria, na pia wataalamu wa nishati duniani wanakuja na mashirika ya kimataifa ambao tutakuwa nao ili kujadili njia bora ya kwenda nayo ili tuweze kuvuna nishati ya joto ardhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini rasilimali ya joto ardhi pia, hii kongamano pia itafungua fursa ya wawekezaji. Na ninaposema fursa, Farahani na Aziza, ni kwamba wawekezaji wa ndani yani wataweza kupata hizo nafasi na wawekezaji wa kimataifa na wataalamu wa kimataifa, na pia kuhamasisha hii miradi mipya ambayo itakuwepo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Najua nayo itaweza kuchagiza hata sisi wataalamu wetu, yani wawekezaji wa ndani waweze kwenda nje kuweza kutafuta masoko na kuhamasisha miradi mipya ya nishati ya sola hizi. Pia kongamano hili litatoa fursa kwa nchi za Afrika Mashariki kubadilishana uzoefu.
Mhm.
Nakumbuka ulikuwa umeniuliza hicho kitu na mafanikio katika joto ardhi. Kwa hiyo ni muhimu sana na tuna kwenda katika website zetu za TGDC kwa maana Tanzania Geothermal Development Company Limited, ambapo utapata namna bora ya kuweza kushiriki katika hiyo kongamano, namna bora jinsi ya kuweza kufanya networking na hao watu.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo niseme tu ni kwamba ni kongamano muhimu sana ndugu zangu, na nawakaribisha mno.
Okay. Tunashukuru sana. Kwa hiyo itakuwa sio tu labda viongozi wanaohusika na madini, nishati labda na nini, hata mtu ambaye anataka kuja kushiriki anaweza kutembelea website.
Yes, atatembelea website na namna ya kujisajili ili aweze kutembelea website maalum kabisa.
Mhm. Mhm.
Anaweza kaingia katika TGDC Tanzania katika sehemu zetu za Instagram, za LinkedIn, tuko pale na mitandao yetu ya kijamii.
Mhm. Mhm.
Pia anaweza kutembelea website za wizara, umeona, na tumejaribu kuitangaza.
Mhm.
Najua Central nini Central. Kwa hiyo kama Central unajua left right center mara nyingi inakuwa Central.
Kwa kweli.
Kwa hiyo tunaomba na nyinyi wenyewe tuweze kuambia umma kwamba tunawakaribisha wajisajili.
Kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akijisajili anaweza kushiriki kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
kwa sababu ni miongoni. Yes, na sina fika kamili kwa maana kuna viingilio pale.
Okay.
Kwa anajisajili ili networking inaweza kuwa ni kongamano vizuri, na hili kongamano linafanyika kila baada ya miaka 2.
Kila baada ya miaka 2. Na hapo hapo sasa kwenye kongamano, sababu Afrika tunafanyika Tanzania.
Tanzania, yeah.
Sasa kuna yale malengo ya kimataifa kuhusiana na nishati safi na endelevu kimataifa, sababu kila nchi inaweza kuwa na malengo yake, maono ama mitazamo yake, lakini kuna yale ya kimataifa. Ndio wamesema mwanzo umesaini mikataba ya Paris kule, kwamba kimataifa pia kidunia kuna malengo ambayo wamejiwekea, kuna namna ambavyo ya kufanya. Hii itachangia vipi sasa kwenye yale malengo ya kimataifa kuhusiana na nishati safi ambayo pia ni endelevu?
Asante sana Farani. Labda niseme tu kongamano hili ni moja kwa moja yani linaendana na malengo ya kimataifa ya nishati safi endelevu, na inahamasisha matumizi, yani kuhamasisha matumizi ya joto ardhi kwa maana ya nishati jadidifu yani. Kwa hiyo ni chanzo cha nishati ambacho ni mbadala tunakisema, na kinaweza kufanikisha malengo kwa kupunguza uzalishaji wa gesi chafu. Nadhani nilizungumza hapo awali. Kwa hiyo ndio maana nilisema kwamba sio kubwa, lakini inaweza kusaidia ni kupunguza ile gesi chafu na kuongeza matumizi ya nishati hii.
Ndio.
Na hizi nchi zetu za Afrika na sehemu nyinginezo ni kwamba lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza mabadiliko ya tabia nchi. Na haya yote ni kwamba tumeainisha katika ile SDG 17 tunasema Sustainable Development Goals.
Sustainable development.
Yes. Kwa hiyo yanachangia ni moja kwa moja. Na ndio maana unakuta baada ya kongamano hili hapa yanayofuata na yale makongamano ya COP. Na COP lazima uweze kuzungumzia. Kwa hiyo uwezi ukaiacha joto ardhi pasipo uwezi ukaiacha joto ardhi katika masuala ya tabia nchi.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ni moja kwa moja Farani na Aziza. Kwa hiyo ni wakati sasa mwafaka ili tuweze kutumia joto ardhi katika maendeleo yetu.
Okay. Wasaa umekuwa mzuri sana. Kitivoni Central tumefahamu mengi kuhusiana na joto ardhi. Naamini wewe ulikuwa unajiuliza joto ardhi ni nini, kuna nini na joto ardhi, utakuwa umepata majibu ya kutosha kutoka kwa ndugu yetu Bwana Matthew hapa. Lakini zaidi kuhusiana na kongamano ambalo kwa nchi yetu tunasema ni fursa kubwa sana kupata kongamano kubwa ambalo litahusisha watu wengi sana kutoka ndani na nje ya nchi, lakini zaidi kuyajua mengi kuhusiana na joto ardhi na nishati hii pia ambao tutaenda kuyafahamu kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 JNICC. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kutembelea page zao Instagram, website yao pia, kujua namna gani nzuri ya kujisajili kuweza kushiriki. Kama ulivyosikia, siku ya ufunguzi mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, lakini siku ya kufunga anatarajiwa kuwa waziri mkuu Bwana Kassim Majaliwa ambaye pia atakuwa ndio mgeni rasmi. Sasa kitu gani ambacho natamani kuzungumza na watazamaji sasa hivi tukienda kumalizia? Chochote?
Niseme tu kwamba joto ardhi ipo na sisi kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania TGDC tunawakaribisha wadau wa ndani na nje ya nchi waweze kuja na kuwekeza katika nishati ya joto ardhi. Milango yetu ipo wazi kabisa, tunaweza kushirikiana nao kwa namna moja au nyingine.
Hivi inabidi awe na kibunda kiasi gani? Farani, hatuwezi kwenda kuwekeza kwa ndugu yangu.
Hiyo ni ngumu, ni ngumu, lakini nafikiri tuwaachie serikali.
Nadhani Faraja na Aziza mnaweza.
Uwekezaji wetu sisi ni kuitumia, wasubiri ije tuinunue, umeelewa?
Tuitumie.
Maana sisi wenyewe kongamano tutaenda, kwa sababu nje ya hiyo pia networking unafanya, lakini pia kupata kutambua.
Lakini tutaenda kwenye kongamano. Yeah.
Nafikiri pia utapata fursa, maybe utapata fursa ya kuchangia pia mtazamo wako, kwa sababu kongamano maana yake kwamba tunaenda pale tunasikilizana na lengo tujue kwamba hii nishati tunaitumiaje, itatunufaisha vipi.
Ndio. Ndio.
Sio, unaelewa vizuri. Wataalamu wamepambana kwa vile ambavyo wao wanaona, lakini unajua kama nchi, unajua kuna ile chombo kinachohusiana na sera ambacho ni bunge. Bunge ni wananchi kama wewe au kama mimi, umeelewa? Na wao wanafanya ile ardhi ni ya Watanzania ambao ni sisi na wenyewe pia ni Watanzania, na ndio maana wameweka kongamano kwamba jamani, labda kuna mawazo mengine mbadala, labda kuna watu wanataka kuwekeza, kwa hiyo tunafungua ile milango bana, milango iko wazi kwa mwenye wazo jipya alete, mwenye wazo la kiuchumi, mwenye wazo mwingine ana mchango wake wa mawazo, sio hela, mawazo.
Okay.
Na ndio maana ili kongamano kwamba tufungue ile milango.
Lakini pia nafikiri niwapongeze kubwa, hii kuja kufanyika Tanzania si kitu kidogo.
Sawa. Kabisa.
Unajua ukizungumza vision ya dunia sasa hivi ni kuhama kwenye huko hydroelectric, tuhame kwenye maji, kutegemea mito, kwa sababu inafika wakati mabadiliko ya tabia nchi, yaani Mtera haiwezi kuzalisha maji vile miaka yote. Inafika wakati Mtera itakauka, ama kwa sababu Mtera ni the great Ruaha River, ile mto Ruaha, ama Kihansi kule Morogoro, ama Nyumba ya Mungu, ama Hale, itafika wakati, ama Kidatu, itafika wakati itashindwa. Sasa nishati ipi mbadala? Sasa tazungumza huku chini, tuna nishati ya kutosha, joto ardhi.
Okay. Ardhi.
Sasa tunapaswa kufikisha elimu kwa Watanzania, ndio maana wanazunguka kwenye vyombo vya habari ili watu wapate elimu kwamba kuna hiki kitu, au sio?
Ili watu wapate.
Kama mkurugenzi anazunguka bana, maana utasikia washajiandikia posho. Sio posho. Mimi mwenyewe nimejua leo kwamba kumbe tuna pale
Safi. Ndio.
Mbozi
Oldonyo tuna 65 umesema
60
60.
60 natural.
ya natron ya
Kumbe Songwe kule tuna sehemu tuna zetu, kumbe huku Rufiji tunayo, unaelewa vizuri.
5 Mbozi.
Kumbe ile ipo ile nishati na ambayo tafiti zinaendelea pia, umeona sasa.
Sasa wakati ambapo unafikiria.
Kwa hiyo ndio maana hizi tour zinafanyika kuwaambia Watanzania, kuna sisi tuyachukua ya kama media tuyafikishe kwamba jamani, Tanzania tumepata bahati ya kuhost tukio kubwa kama hili ya Afrika, unaelewa sasa, ambalo sera hizi zinaenda kidunia.
Safi.
Kenya wameanza, kwa nini sisi tuchelewe?
Kabisa.
Haiwezekani.
Kwa Afrika, Tanzania baada ya Kenya, maana kwenda tunaenda kwa nchi ya pili sasa kama kutumia hii nini, hii nishati. Kwa ni kitu kikubwa, mimi niwapongeze sana, na ndio raha ya kuwa na vijana kwenye taasisi za serikali.
Asante sana.
Zamani ungeona hii sehemu tu kwenye jarida unaona pale, yani kuna joto ardhi tutaivuna kesho kutwa.
Lakini sasa hivi tuko nao hapa.
Sasa hivi watu wana vijana wako active, vibrant, wamezungumza.
Safi, asante sana, tunakushukuru sana meneja, mtazamaji, asante kwa kushiriki na sisi Central ya leo. Halikuwa joto mwili, haikuwa joto hasira, ilikuwa ni kolabo na Joto Ardhi ambao wametuletea hii habari njema kuelekea kongamano kubwa litakalofanyika nyumbani Tanzania. Ulikuwa ni wasaa mzuri pamoja na wewe, tunakushukuru kwa kushiriki na sisi tangu 1:30 mpaka 3 kamili tunaweka nukta. Kesho nao ni siku inshallah. Mimi naitwa Aziza Malik, kolabo na mkulima wa Morogoro Farhani Kihamu na meneja
Asante.
Bwana Matthew. Siku mwema.
Asante sana.